Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza kuneno subscribe. Hii itaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani unazipata kwa wakati pasina kuwa na shaka yoyote. Baada ya kukaa kwa muda mrefu sana, tulikuwa hatuoni waamuzi wetu wa Tanzania wanaochezesha ligi kuu ya Tanzania, tulikuwa tunaona hawaitwi katika michezo ya kimataifa au katika CAF Champions League, katika AFCON, hata katika michezo ya kidunia pia tunaona hawaitwi. Sasa this time wameamua kuitwa sasa waamuzi wa Tanzania kuchezesha mechi za AFCON kufuzu AFCON 2025 katika mchezo kati ya Guinea Equator dhidi ya Liberia utakaochezwa Oktoba 11, 2024 katika dimba la Malabo. Waamuzi wa Tanzania walioteuliwa kuchezesha mchezo huo ni pamoja na Hamed Arajiga, moja kati ya waamuzi bora kabisa. Mwamuzi mwingine ni Mohamed Mkono, pia naye atahusika, bila shaka atakuwa ni lesman huyo, lakini pia Kasim Mpanga pia naye atahusika, lesman huyo, na Ramadhan Kayoko nafikiri atakuwa mwamuzi msaidizi huyu. Wameteuliwa na CAF kuchezesha mchezo wa kufuzu AFCON 2025 kati ya Guinea ya Equator dhidi ya Liberia utakaochezwa Oktoba 11, 2024 katika dimba la Malabo. Kwa hiyo watachezesha mchezo huo, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo waamuzi wetu wanavyopewa kipaumbele kwa sasa. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana. Kumbuka pia nao walichezesha CAF Champions League. Yeah. Walichezesha Arajiga akiwemo na mwenzake Kayoko. Nafikiri sijui kwa mchezo kati ya nani, sijui ni TP Mazembe bila shaka. Walihusika kuchezesha mchezo huo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo soka letu kila uchao linakuwa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata nafasi hiyo, basi waitumie vizuri kwenye makosa dhaifu, kwenye usahihi waweke usahihi, na sehemu ambayo sio sahihi wasiweke usahihi. Ni hayo tu kuhusiana na waamuzi wetu kuchaguliwa kuchezesha mchezo wa Liberia na Guinea Equator. Kumbuka Guinea Equator ndio ilicheza na Tanzania. Ni hayo tu kuhusiana na michezo.